Katika kuonyesha hatari ya uzushi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba wake katika kila siku ya Ijumaa kwenye khutba yake ya Jumaa, wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Awaonya kutokamana na kuzua mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kila uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni upotofu. An Ibn al-Musayyib rahimahullahu ta'ala annahu ra'a rajulan yusalli ba'da tulu'i al-fajr akthara min rak'atayn wa yukthiru fihima ar-ruku' fanahah. Tizama fiqhu salaf, namna walivyokuwa wakiona mbali na wakiifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah amuona bwana mmoja baada ya kupambauka alfajiri aswali zaidi ya rakaa mbili alizoziswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanaha, akamkataza. Lau kama ingelikuwa leo ungeambiwa wewe wakataza watu kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali, vipi wewe wakataza watu kuswali? Na hili ndiyo jawabu alilolitoa huyu bwana aliyekatazwa. Faqala ya Aba Muhammad yu'adhibuni Allahu ala as-sala. Ya Aba Muhammad, amwambia Sa'id ibn al-Musayyib, Allah subhanahu wa ta'ala ataniadhibu mimi kwa ajili ya kutekeleza ibada ya sala. Qala la, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukuadhibu wewe kwa ajili ya sala, walakin limukhalafati sunna, Allah subhanahu wa ta'ala atakuadhibu wewe kwa ajili ya kukhalifu sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bayhaqi wa sahahahu al-Allamah al-Albani. Qala ta'ala falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Watahadhari wale wanaokhalifu amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isije ikawapata fitna. Na yatosheleza mtu kuvama katika bid'a na kufanya inadi katika bid'a kuwa ni fitna, au yusibahum adhabun alim, au ikawapata adhabu yenye kuumiza. Ibadallah, leo wapo katika walinganizi, ukisimama kuukataza uzushi, wao pia kalawam watakunyoshea vidole na kusema hizi ni bid'a ndogo ndogo, hazina shida, tuangalie mambo makubwa zaidi.